Secrets of Heaven. Read understand.
Mwimbaji mmoja anasema, Bwana, ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama. Bwana wako akuyue, mekesho itakuonesha uko nani. Saizi kuna watu tunakanyaga, unamuona afae, ni kwa maana Mungu anakuficha kesho ya ule mtu itakuwa namna gani. Kuna wakati fulani ya kuamua kumwambia Bwana, nakupa leo yangu na wewe nipatie kesho yako. Mwenye iko na avenir kumikono ni yeye tu Mungu. Tulikuwa na patron moya alikuwa anatumika na wazungu. Ukimwambia mambo ya makanisa anakuambia kichwa yenu haikuwake sawa. Siko bumbafu saa nyie niingie mbitu ya makanisa. Nilimuona baada ya miaka fulani iko mwenda wazimu barabara. Jamaa ilimpeleka kwa maombi yote. Mungu alikuwa anasema hawezi ponea kwenye alichafulaka. Mpaka hivi ninavyokuambia ni mwenda wazimu. Kesho bale batatenu mko naona biko natembea hivi kumafimbo bali nyorokaka nao balitembeaka sawa wewe. Kesho inakunja mtu mpaka nageuka, na ni neema ukunjame, kwa sababu kuna wengine ambao kesho iliweka mserekee mbele wakati. Geukia trois personnes waambie ogopa kesho. Mwambie kesho haiko mzuri. Parce que muko na problem mwa manyimbo zenu hapa, oh kesho yangu, kesho yangu itashinda leo, kesho yangu. Hiyo ni kuimba. Hata hii leo yenye uko naona, sasa ilikuwa jana, nayo ilikuwa kesho. Sasa leo umeifikia imekuwa namna gani? Ogopa kesho.
Secrets of Heaven. Read understand.
Jambo la mnane, ogopa sana yule mtu anayekuletea maneno ya watu wengine, atapeleka yako. Ogopa sana mtu anayekuletea maneno ya kuwachafua watu wengine. Ogopa sana ile urafiki mnafanya juu ya kuteta. Wale waliokuwa kwa ibada ya kwanza tumepona sana. Mungu aliongea nasi. Mimi ukiangalia simu yangu siko hata kwa group moja ya WhatsApp, hata moja. Wakiniweka kuna option nimeweka kuanzia majuzi ya kutosha jina yangu. Kuna group na ubiri za WhatsApp Ulaya na ubiri watu wengine, wakinihitaji wanaweka namba, nikimaliza kuhubiri natosha. Hata moja. Naogopa vikundi. Naogopa ile materme yenu masheri, bebe du cœur. Utatoka machozi ya moto. Dada moja anapata fiancé wa kumupa ma $100 mwa hii kipwa. Niko na besoin ya mafuta 100, besoin ya mafuta $50. Vinywa ndio itabauaka. Anaanza ambia rafiki yake ase nyamu yafatiwaka mie. Unajua Biblia inasema na kuko genie mmoja juif anasema usionake mtu mtaye au simuone mubote, mais muone mkapasite ya discretion. Ndio inafanya mtu anaweza vimba vimba kumbe ni kiwerewere tu. Kila kitu ifo apartager na wengine. Akaambia mwenzake mwase, wewe ndio mkonfia wangu, nilishapata. Unaona huyu nikimuita tu hapo saa itashuka. Mwenzake asepima. Anaita kidogo Airtel Money. Anaita kidogo franga inashuka. Na mwenzake mweko naambia anamshinda roho mbaya, anamshinda buyana. Kuko burafiki moya usenzi mpaka mko napelekana mashambre. Chungulia shambre yangu gisi na kuwaka.
Hauyalumiaka. Siku moja biko naye mudushi rafiki yake bananza nao pamoja mu confiant. Yeye njo kila kitu. Niko na conseiller jeune garçon au mtu wa kujiheshimia hapa. Usifatake fie mweko na mtu mwanazoeaka sana. Utaregrete kesho. Utaregrete kesho. Anakamata mwenzake photo, mwenzake kumbe ana manguo, kumbe iko na mufilme. Anakamata ile photo anatumia ule fiancé yake, ase njoo mwana tao wa huyu. Njoo vile balisha mupublier. Kumbe ye peke njoo iko na mupublier. Iliomba akatale ule bumbafu. Akajunga urafiki na akadelila kama ele na njoo mwenye aliona biko Bulaya saa hii. Yeye anaendelea kuma milima kutafuta uso wa Bwana na uso wake umeshaonekana na utupu wake. Kwa ukosa nini? Kwa ukosa akili. Mungu alitika Maria baki na mimba yake juu Maria asemake semaki. Wewe tuko na mimba ya president, nani mwata yu? Wewe gisi mnakuyu. Nikutembea sasa kikata huko hivi. Kila mwana kusogelea sasa ndaita rais. Maria iko na ya Mungu bila kuambia mtu. Sijui niko naeleweka sieleweke. Ogopa anayekuletea maneno ya watu. Geukia jirani mwambie ogopa anayekuletea ya watu. Yako ataisema vibaya sana. Yako ataisema vibaya. Njo mie niko na experience hata nyumbani kwangu, hata nikiwa na mtu yuko karibu yangu, nikiongea naye siongea yake sije ya mtu mwingine, na usiniletee ya mtu mwingine. Hata mbiro kiniambia fulani alisema, mimi namwikalisha pale na kuita na wewe, rudilia kile kitu. Wale watu ambao wanakuletea mamaneno na huko wanapenda masolo ya vile, kata kwanza tena ni active, kata ni active tuendeleshe, kata nieleze unité naisha, ngwani pande motoni kuye tuendeleshe. Siku atakugeukia weye utajuta kuzaliwa. Jambo la kenda ambao tunatakiwa kuogopa, lazima tuogope umaskini. Sema umaskini. Rudilia, sema umaskini. Au yanielewa vizuri, sema umaskini. Weka mkono juu, sema naogopa umaskini. Angalia, hata bakuona na kaski ya moto na uko licencié, banakwambia njoo kazi hii, mwambie naogopa nini? Umaskini. En fait, mwanaume haiko maveste. Mwanaume haiko ma zero faute, mafavori, matundu machafu. Mwanaume ni kazi. Usipende mtu jua ana maîtriser Kiswahili safi, anaongea Anglais, anaongea Français yenye haina kitu. Pesa inajua langue zote. Pesa. Mimi wale wageni wote niko napokea, hakuna hata mmoja ambaye amenipa pesa dola 500 ya pot. No, nafanya gharama kwa ajili yao na wananiambia tunakubeba. Niende wapi mimi tusikorogane kule? Hata mu relation yoyote, usikale mu relation yenye wewe njoo uko mzigo sana. Ikala fasi kwenye na wewe uko na kitu ambao unasaidia. Si wengine wanakufia mandoa yenye haina mwanzo na mwisho, juu ataenda wapi? Bwana anakupiga na kuvula manguo na nakufilme. Na nakwambia wende, unamwambia alitufunza uvumilivu. Uvumilivu gani huna kwa kwenda? Utaenda wapi? Hata tate yako mama yako anakaa kwa watu wengine wanamchunga kule. Wewe utazunguruka wapi? Unapoolewa vizuri unaweka hata wazazi wako. Unawaambia mkae pale. Unapooa vizuri unaweka hata wazazi wako. Sasa ndoa imekushinda, kazi imekushinda, masomo imekushinda, kila kitu kimekushinda. Utaweka nani? Sasa wale wazazi waliotuzaa wale wana haki ya kuwachunga vizuri katika uzee wao. Wana haki ya kufurahia kuona walizaa watoto. Lakini kijana huna akili za kazi. Unawakilia tu mapapier. Je suis cadre. Ile mapapier wataushia mokalanga.
Maskini hana nafasi ndani ya societe. Ushakuwa mkali mkali, uko mkali na una franga, uko mlozi. Mtu anatombokaka na mfuko iko sawa. Hasa wakina dada. Dunia ya leo haiko tena ile mliwaza ndakuwa na mtu wa kunigharamia kila kitu. Utaiba.
Secrets of heaven. Read understand.
Mjaribu kutembea muone gisi wanawake wanagharamia waume wao. Mutaiba. Vijana wa leo. Leo ni nipe nikupe, borafiki ikole. Hanfanyia kila kitu. Juu ya kirda, juu ya kirda unaita bwana. Kirda iliisha. Kirda ya sanfra mulozi. Juu ya chumvi unaita bwana. Akikata roho anakufa. Si watu wengine wako nakufa hapa, hata Mungu hakukuwa na mipango ya kufa kwao. Anamshtuka tu mbinguni mkorali. Mungu anauliza, wewe ulikia siku gani? Oh, niligonjwa, njoo nilikosa makuta, njoo niko hapa. Mungu anasema basi, uliposha kuwa na ingine 20 amejuu ya njala na umaskini. Ikala pale. Weka mkono wa kuume juu, sema mimi nakataa umaskini maisha yangu. Mi Gabriel Tikiko sitakuwaka maskini na watoto wangu hawatakuwaka maskini. Leta amen. Bwana ifanye kwa ajili yako. Wale ambao wanatamani na wanatangaza utajiri, Bwana wapatie hekima ya kufanya kazi, na Bwana wajalie milango ya pesa kuanzia leo. Na niko na amen zaidi ya kawaida. Vous savez, ennemi yako anakuwa na kuevaluer. Anasema mimi namshinda hiki, namshinda hiki. Hakuna kitu. Namkamata sana saa. Wewe uko na draguer fille mais uko na femme j'ai essayé. Wewe uko nafuata mtu. J'ai essayé. Kisha unaona ushafa j'ai essayé 10 ya kuite, unakopesha Airtel. Airtel nayo nasema uko na mwe 33 ingine. John alomba mtu mwa credit mwe kutu pale pembeni anakupatia telefoni unaanza mtumbokea. Nisha kuita mara ngapi? Hauko unanirappeler. Anasema mimi hukuniita, ulikuwa njoo unafanya nini? Ulikuwa na essayer. Njo juu ya hiyo maskini ndio maana tuko na voleur mais armé. Mabaya yote. Sijui wakina Paulo walikuwa wanasoma Biblia gani? Shida ya mabaya yote ni kuikosa pesa. Paulo ni mtume nami ni mtume. Hajaongea vizuri. Anasema shida mabaya yote ni kuipenda nini? Oh. Bo Mungu mwenyewe anaipendaka iko mabaya gani? Mungu yeye pekee anasema fedha na dhahabu utakuwa na venye upendake. Alipashwa sema shina ya mabaya yote ni kuikosa pesa. Unapokosa pesa utanungunika, hautaomba vizuri, unaweza kuwa msema bongo. Wale wauaji wengi walianzia kwa umaskini. Penda pesa mchana, penda pesa usiku, penda pesa magharibi, kwa maana Mungu anakupatiaka kenye unapenda, anakupatiaka haja ya moyo wako. Usiniletee mafundisho ya uchanga uniambie kupenda pesa. Kuipenda vipi? Kuipenda pesa vipi? Hatujaua mtu kwa ajili ya pesa. Anayetafuta pesa manake anaipenda. Ndio maana hakuna nafasi Yesu alihubiri kile kitu. Mu Biblia mna maneno ya Paulo alisema. Anasema, nasema kama mimi Paulo. Siwezi jenga doctrine kwa maneno yenye mtu alisema. Naijenga kwa kitu yenye Yesu alisema. Tuko naelewana vizuri? Nani hapa apendake pesa kwenye? Nani? Penda pesa kwa njia inayokuwa sahihi. Pesa inakuheshimishaka. Unaona hii kivukutu yenye uko nasikia sasa, mwenye uko na franga isikii.
Kuko magumu ingine unasikiaka Goma, oh magumu iko, crise iko. No, wewe ndio uko nayo. Kuko mtu mwenye maisha yake iko, hata umwambie aende Europe anakuambia kufanya nini Europe? Kwenda Amerika kufanya nini Amerika? Niko sawa. Kuko batu hawezi toka mwa Kongo. Compte yake iko na 10 millions de dollars américains. Sasa akitaka aende kunyolewa China anaenda nyolewa. Kumkata makucha Australia anaenda kumkate makucha. Akitaka aende apumzikie Amerika 3 jours anaenda. Akitaka atafute kirda yenye iko France. En fait problème ni umaskini na kufanya uchukie kwenye uko. Nchi hii ni paradis. Na sisi tutafanikiwa mwa hii nchi, na tutabarikiwa mwa hii nchi, na tutaendelea mwa hii nchi. Nani iko na amen zaidi ya mwenzake hapa? Na wazungu watatoka kwao watakimbilia mwa hii nchi. Kitu ya mwisho ambao tunatakiwa kuogopa, lazima tuogope Mungu. Yokea voisin mwambie, ogopa Mungu. Ambia 5 personnes, ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Kenye mimi napenda, unajua tunarudia kwa Mungu kulomba msamaha juu ya nini? Juu tunamuogopa. Eske mimi naeleweka vizuri? Ukiogopa tu Mungu na ile kesho yenye ulikuwa unaogopa, Mungu anakutengenezea nayo. Ukiogopa tu Mungu na ule mnafiki, Mungu atakuonesha naye. Ukiogopa tu Mungu na ile umaskini, Mungu atatosha kwa maisha yako. Juu ya nini watu ambao walitembea na Mungu aliwatosha chini mpaka akawapandisha juu? Paske Mungu anajua mwenye ananiogopa ana droit tena ya kuogopa umaskini, nitamupa utajiri. Mungu atupe neema ya kumuogopa. Uoga wa Mungu ni chanzo ya maarifa, na haiko tu ya maarifa, na ni chanzo ya utajiri. Kuko ma exemple zenye fo mkwe mnapewa. Kuko mtu mwalinionaka 10 ans passé, gisi nilikuwaka na gisi niko sai, il y a une grande différence. Kuna utofauti mkubwa. Mimi huwezi ukaniambie Mungu ainuake, utakuwa na roho mbaya. Mungu anainuaka. Wale wanaonungunika sana tunapokawia mkanisa ni maskini ambao hajapiga maraki, hakuacha rasio, hana vya kukula, njoo anaanza angalia kusaa. Memwaliacha vyote anasemaka saa ni saa. Ndio maana Mungu atupe neema mpaka uzee. Mungu atupe neema tupate nafasi ya kumuogopa. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Mimi nasikia vitu vingi kwenye ofisi na vingine mimi nalia machozi. Mimi nyumbani kwangu wakichinja mbuzi nikiona siwezi kula. Walipochinja nikiona siwezi kula. Niliwaambia hapa siku moja, niliwaambia wanichinjie kuku kunyumba, wakaende kamate kaanza lia. Kyo kyo, nikasema acha acha. Sitakula ile kuku, msichinje. Inalia mbaya ile kuku. Sasa binti anakuja niambia anazala watoto mbili ya mapasa, anakosa franga kutoka hospital 2 mois, ba garçon wawili anabanyonga shingo. Mimi naambia ulitosha mimba au vitu gani? Basi ulitosha mimba tunayo ni damu ulitosha. Hata tunasemaka ni mtu. Haiko saa mtu kono unatikisika, mtoto wa miezi 2 uko unacheka naye, unanyonga wa kwanza, unanyonga na wa pili shingo. Mwingine anakuya, oh Mungu anihurumie, nipatia mtoto wa 3 mois poison na alikufa. Hakuna mapendake mtoto muduni, hata wenjo pepo ya ye, hata mtoto haiko wako. Unajisikiaka tu kufurahia mtoto. Mtu unapatia mtoto poison. Abe tuko tunasikia kule mangambo ya Beni kukatana kichwa, kupasulana tumbu. Unajiuliza, aba ni watu au ni kitu gani? Kibaya tuko nacho, Ni kwa sababu dunia ya leo hatuogope Mungu. Hofu ya Mungu imepotea. Na ndio maana tunahitaji baraka tuzione. Mbona mseme amen? Nishindwe hubiri kweli? Mahubiri hii inahusu kila mtu mwenye iko hapa. Inawezekana kuogopa Mungu. Na nilimalizia hapo kwa maana Mungu ni Omega. Kama watu wanarudishana mabaya uliwatendea mema ni kwa sababu hawaogope Mungu. Hawaogope Mungu. Na Mungu ataamsha ile hofu ndani yetu. Tawaka ndani yetu na tutakwenda kuogopa Mungu. Salimia watu watatu, waambie tangu leo jifunze kuogopa Mungu. Angalia, si kana kwamba Mungu atatupasua. No. Kuna watu tunamuogopa kwa nini? Tunaogopa Mungu sometime kwa sababu tunaishi juu yake. Tunamuogopa kwa sababu iko na neno ya mwisho ya kusema. Tunamuogopa kwa sababu kuna fasi alitutosha. Wewe unapoona mtu anakiambia, Mungu anisamee nilikosa, si mjinga, anaogopa Mungu. Kuokoka, kumjua Mungu haiwezi kumaliza madhaifu yote ndani ya mwili wa mtu. Anasema mtumishi wa Mungu Yohana ni apôtre, anasema tukisema hatuna dhambi tunasema uongo na tunamfanya Mungu kuwa muongo. Kinaonesha hofu yetu kwa Mungu ni wakati ambapo tunamrudilia saa zote kumwambia Baba unisamehe, Mungu nikumbuke. Mtu mmoja aseme amen. Kwa sababu mahali pote kwenye unaweza pita, hata ukuwe mwema namna gani, kama wamekwambia kuwaza ni dhambi, kusema ni dhambi, kuimana ni dhambi, kuzini ni dhambi, kuiba ni dhambi, kuteta ni dhambi, manake dhambi tunayo, manake tunaishi na dhambi. But saa zote tunaangalia, leo ni dimanche, nisikose maombi. Leo ni samedi, acha niende ku samedi solution. Leo ni jeudi. Ni kusema nini? Hata kama ningelikuwa mdhaifu namna gani, lakini natambua kwanza Mungu yupo. Natambua kwamba Mungu anasameheaka. Na woga wa Mungu ni chanzo ya maarifa. Bwana tubariki. Tusimame tuombe.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.